Hapana, acha abadilishe, acha tu abadilishe.
Acha nibadilishe tu.
Kwani mbona unakataa? Mbona unakataa?
Mimi ni mgonjwa na naweza anguka chini.
Simu yako by the way, huyu ni mgonjwa, huyu ni mgonjwa.
Nitaanguka chini sasa. Nitaanguka chini.
Ni mgonjwa.
Nitaanguka chini. Unajua yule kienyeji wa ushago.
Kwani mimi yani kienyeji ni mayai. Kianzana tulikuwa tunanjana kwa msitu.
So unataka aje?
Mmenishidia, mmeona?
Okay, tumesikia unataka.
Lakini nini yako inafanya iko sawa?
Simu.
Hii engine.
Hii engine iko sawa.
So si upe namba ya simu basi upate mwana mwingine.
Namba yangu ya simu 01 inaanza na 01 14 45 02 69.
Hiyo namba unataka ikusaidie na nini? Ni ya kazi gani?
Hiyo namba yule demu yote mwenye anaweza kunitafuta anitafute kwa hiyo namba.
Na wewe so unataka boyfriend?
Eh, nataka.
Tena namba.
07 05 37.
Johncena Silver.
Deep wine tumbukiza, njo ucheze nami imapendo vagal, lakini nimezama ndani ya penzi lako na usiende mbali mi yule msela dam na ukanieka.
Welcome to Johncena TV. Subscribe to his YouTube channel. Iko nini? Bonyeza hiyo the red button.
Na ukilike tu hapo ka kitu kadogo utashindwa.
Imagine it's free of charge. Kwani iko nini?
Hata sekunde haziishi.
Ah, baba. Ndio hiyo sasa.
Kweli.
Umebonyeza? I love you.
Hello, hello. Leo tumetembea na Johncena Silver. Unajua venye yako hali yake ni mbaya. Leo tumetembea naye at least tufanye tena ile kitu kusanitize. So Johncena, tafadhali bubonga na by the way before tuendelee, at least nimepambana. Unajua venye mlikuwa mnalia Johncena Silver aombewe. Yeye pia alikuwa anafikiria hiyo kitu, lakini sasa unajua ile wasiwasi, anafikiria labda atatoka hivi kwa gari na kutane na yeye, lakini kwanza nimempeleka mahali ni karibu, amefanyiwa kidogo maombi, lakini pia very soon atahakikisha pia amefikia Pastor Ezekiel. Unajua kitu muhimu ni imani ya mtu, hata kama ameombewa kwa pastor mgani, kitu muhimu ni imani, lakini ameombewa.
So mazee, thank you so much for your support. May God bless you. Na nawapenda sana. Ni Johncena Silver. Kawaida yetu ni kama kawaida. Nimetoka kwa pastor, nimeombewa. Nadhani Magereza atapost hiyo video ya pastor.
Yeah.
So kimbia kwa Magereza 254 uweze kucheck hiyo video. Magereza 254.
254.
You make sure you watch and you subscribe, you support my brother here. Kuna tunafanya loyalty test. Tunaona tuko na bike. Tunataka kujifanya juu yeye anajulikana. Tunataka kutumia trick nyingine. Sasa tumechukua bike, tumeomba bike, tunazunguka kufanya loyalty. Kuna watu wako nyuma ya church. So tumekuwa tunateremka hivi tukaona boy na dem. So tunataka kuona ni best hawa. So unajua watazusha tu.
Yeah.
Ama unawajuaje?
Ni mabeshte tu wa area, lakini nitajaribu kuzungumza na wao tuone.
Na vile niliwaambia tuna kamera mazee, si ndio? Kuna watu wanaendelea kutusupport, kutuma kwa M-Pesa. Mazee, Mungu awabariki sana. Kama umeweza kututumia na kama ulikuwa umepromise utatutumia, tunasubiri tu. Unajua support ndio, ukipeana support Mungu pia anakuongezea. Kuna siku yako pia ujue leo ni mimi, kesho ni wewe. Tunataka kununua kamera nyingine. So venye mnajua kamera yetu walivunja kamera DJ James. Sijui ni DJ James, ni watu walivamia usiku wakanifanyia venye walinifanyia. Acha introduction itakuwa refu sana mazee, acha tuingie. Sasa ile yenye tutafanya huko, tuende na bike.
Okay. Yeah. Na bike, tujaribu kuzungumza na watu wa trick, trick itakuja tu automatically tukifika pale.
Sasa iko hivi. Nini tutaenda aje ndio wasijue?
Ndio wasijue.
Huyu naye si afanyiwe.
Unaona kitu muhimu?
Huyu mwenye anaingia kwa choo si afanyiwe pia.
Huyo wa choo itabidi akitoka sasa ashaingia kwa choo.
Mtriki, si ndio? Tunamngoja tu anatoka juu boyfriend wake unaona wamemngoja huko nje.
Yeah.
Wewe bro. Sasa tuende aje? Cheki. Kuja nyuma. Cheki.
Tupitie side.
Tupitie na hii panda juu.
Okay. Cameraman, hebu kuja nyuma tufuate tu pole pole.
Ama cameraman aingie pia yeye. Hapana.
Yeah, akae, si ndio?
Ama cameraman tufuate nyuma nyuma pole pole. Ukiwa kwa kona tunataka kufika kwanza. Acha mimi Nakuanga na trick, nakuanga na ujanja mwingi. Twende na nje ama twende na nje ingine?
Twende na hiyo mbele yao.
Hii si ndio? Ndio wasijue. Kamera. Tupande tufuate tu pole pole. Tukifika karibu. Harakisha bro, harakisha, angalia kamba ya kamera. Sasa kwa hii kona fanya aje? Nataka ushike kamera, niende nianze kuongelesha hata mbio huyo mzee.
Sawa. Sawa.
Nifuate mbio.
Sawa, nikufuate mbio.
Hii kona hata nifike nianze kuwaisha. Kuja na mic.
Shika mic ingize hapa kwa pua alafu nikufuate mbio mbio.
Sitaka unaweza manage.
Haitakatika, nakufuata mbio.
Nikie hapa.
Niweke ni.
Nikie tu hapo juu. Unajua
Niweke ingine sasa.
shika kamera. Kuja hapo kikono ujifanye kama unaficha kamera, sawa?
Sawa.
Niende? Niende? Huyu mwenye atashika kamera mwambie tufuate pia. Ni aje bana? Mbona anashtuka huyu? Eh? Mbona mnashtuka? Mbona mnashtuka? Ama mnaiba, mnafanya kuiba?
Hapana.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Bana mmeshtuka na kama ama ni ndidem. Usijali bana. Come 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 come. Ni aje bana?
Hapa.
Nyinyi ni huyu ni sisako?
Hapana.
Ni nani?
Huyu ni bibi yangu.
Haja. This your wife. Ama mmeshtuka mbona na hii siku nini tuko TikTok saa hii?
Mbona mmeweka TikTok?
Unajua TikTok?
Eh.
TikTok ni nini?
TikTok unajua kama mambo kwa simu.
TikTok, what is TikTok? Mtu akiuza what is TikTok na kupea zawadi. Ndio nimekuja kupea zawadi. What is TikTok?
Kunipea zawadi.
Ukisema what is TikTok, mbona hapa nadungwa bana? Isidunga ni mimi.
Unadungwa.
What is TikTok?
TikTok.
Kuna zawadi tumekuja kuwapea.
TikTok si ni TikTok.
Si mtu akiuliza what is TikTok, hebu niulize kwa kizungu.
What is TikTok? Si nimekuuliza.
Ujueko?
Ujueko?
Haujueko? Si niambieko bana.
What is TikTok?
So nataka nikufanyie loyalty test by the way. Nataka nikufanyie loyalty. What is TikTok?
Mi sijui.
Unajua TikTok ni nini?
Eh. Mi najua tu jina yenye inaitwa TikTok lakini sielewi ni nini, labda wewe ukiniambia.
TikTok ni kitu ingine hapo, ni gari fulani hivi inaitwa TikTok.
Oh, ni gari. Ni sawa kama ni gari.
Huyu ni brother yako?
Ah ah. Huyo ni love yangu.
Your love.
Eh, love.
Unampenda?
Nampenda.
Si uko na simu wewe? Naona mnafanya nini hapa?
Eh, niko na simu.
Mnafanya nini hapa? Magereza unaweza kuja ama uko fine?
Niko fine.
Unaweza kuja pia ndio unisaidie. Nataka uulize kuna zawadi nataka kupeana.
Oh, ni sawa.
So mimi naitwa Johncena Silver. Kawaida yangu ni kama kawaida. Na wewe?
Mi naitwa Irene.
Eh?
Irene.
Una?
Irene.
Oh, unaitwa Irene?
Mm.
Na wewe unaitwa nani?
Mi naitwa Shadrack.
Shadrack and Abednego.
Ah ah.
Eh.
Mi naitwa Shadrack Bwire.
Huyu unamjua?
Huyu ni Selector Makarakabwa.
Eh, mi wananitambua kama hiyo.
Kama
Ako anakutambua aje?
Wananitambua kama Makarakabwa.
Na gongo na twango na tuangulua. Na twango na tuangulua.
Eh, sasa ni mimi huyo.
Nilikuwa tumeteremka hivi tukawaona tukabidi tupite hivi tuwaone kama mnaweza fanya loyalty test. Wewe uko na simu?
Simu niko nayo.
Unajua loyalty test ni nini?
Load test. Huwa nasikia lakini sielewi.
Hii ni nini? What is loyalty test?
Load test mimi najua ni kama kuniulizia maswali.
Ukijibu kwa kizungu kuna gift tuko nayo, tuko na zawadi hapa, Zawadi teke teke, zawadi tele tele.
Kwa kizungu. What is loyalty test kwa kizungu?
What's loyalty test? Unajibu na kizungu.
Unajua hii kizungu pia
Jaribu tu ile iko, ile yenye iko.
Hii kizungu pia ni ngumu.
Okay, jaribu basi ile yenye iko tu, zawadi usipitwe na zawadi.
Sasa siwezi jaribu yenye sijui.
Okay.
Jaribu tu try hata kama ni Kiswahili basi.
Ajibu basi na Kiswahili loyalty test.
Kwa Kiswahili mimi naijua ni kama
Ngoja kidogo. What is loyalty test?
Mi sijui.
Kwa Kiswahili. Kubahatisha tu.
Kuangalia kwa simu.
Na wewe, what is loyalty test?
Mimi naijua kama naweza niuliza uliza maswali kiasi hapo.
Maswali ya nini? Ya kukula.
Hapana. Si maswali tu yenye unaweza niuliza. Unaweza kuwa na maswali unaniuliza vile tunaendelea.
Sasa mmedate mwaka mgani? Loyalty test ni exchanging of phones partners, ndio?
So mrembo amepata.
Mrembo ako sawa. Uko fine. Huyu bado amejibu nusu. Shingo upande tu. Ati yeye si maswali ya kukula.
Hata inaweza kuwa ya kukula.
Sasa wewe unaitwa Shadrack.
Shadrack.
Umedate miaka mingapi? Wewe unaitwa nani?
Irene.
Irene, umedate miaka mingapi?
Bado tujamaliza mwaka.
Oh, unampenda?
Nampenda.
A percentage ngapi?
60 70 hapo.
60 70. Wewe unampenda percentage ngapi?
100.
We, anakupenda 60 70 hapo. Mnafanya nini hapo pale? Amekuleta out mani?
Amenileta out.
Hapa ni hii ni kanisa.
Ni kanisa.
Mko nyuma ya kanisa, mnajificha nyuma ya kanisa kwa nini?
Yeye amesema anataka kuniona hapa hivi.
Ukakuja kuona. Angalau mkiss kidogo. Mmekuwa mmekisi ama tumeharibu?
Hapana.
Hamjakisi bado. Tuende kidogo.
Hapana. Msiende.
Mtakisi kama tushaenda baadaye tukishamaliza. Wewe utakisi aje sasa? Wewe unakisi aje mrembo?
Kukisi mrembo? Wewe unajua gani?
Mimi sijui, sema tu yako kwanza hii.
Wewe sema tu yako.
Sinakuwa na kumkisi na mkisi.
Aje for example mimi nafanyanga mwah.
Hata pia mimi nafanya mwah.
Unafanya aje?
Mwah.
Mwah.
Eh.
Aje?
Mwah.
Mwah. Sasa mimi yangu nafanya Hiyo ni yangu.
Unaona hata ya huyu imekuwa tofauti na yako.
Na wewe unakisi aje?
Sina mlamba mdomo.
Hebu kuja kidogo basi tuonyeshe kwa kamera.
Kwa kamera hapana.
Hebu kwa hewa basi hivi kwa hewa.
Sina mfanyia hivi.
Hivi. Alafu toa sauti nisikie sauti. Si hebu ni hapa hivi.
Wewe unataka bibi yangu akisi. Hapo itafanya uende. Kama umekuja bibi yangu akisi, hapa tutaelewana.
Si anikisi hapa.
Hapana.
Mnafanya mwe.
Pia ungekuja na yako ukisi wangu pia mimi ni kisi wako.
Wangu hayuko karibu.
Ita yeye basi akuje karibu.
Kisi hapa.
Hapana, bana. Kuja kwa yenye imekuleta.
Sasa hebu tunataka tubadilishane simu tuone kama mko loyal.
Kubadilishana simu? Tena kiaje?
Tuangalie message.
Message.
Lakini umekataa nikisi. Si ungenikisi angekosa kukata, si ndio? Bana. Anataka kunikisi. Funga macho.
Hapo naye tutakosana. Tutakosana hapo.
Anikisi bana. Ukisi ni free.
Umesema uko na bibi pia utaenda kukisi huko.
Hayuko karibu.
Kwani bibi si wa mtu mmoja. Unaweza kataa simkisi hapa saa hii alafu baadaye akutane na mtu mwingine, wafuatane baadaye amkisi.
Anikisi baadaye. Amkisi.
Ikijua.
Huwezi jua. Mimi kwa Facebook naitwa Johncena Silver. Hapo tayari ashajua venye anaenda kwa text. Tunaenda kukisi.
Ukijua?
Hata pia mimi bibi yake ameshajua, ataona atajua.
Unaitwa aje Facebook?
Facebook. Bado sijaweka kitu.
Na so unataka mrembo mwingine?
Mrembo mwingine? Naweza taka.
Unasikia anaweza kukuacha huyu.
Eh. Kwa nini uniwache? Na mimi nakupenda.
Si wanaume hata wanakubaliwa kuwa na bibi hata wawili au watatu.
Wanakubaliwa na nani?
Na nani?
Mimi nikiambia mzazi wangu anataka kuwa na bibi mwingine, aseme tafuta bibi mwingine weke kwa nyumba
Nyumba tofauti ama waishi kwa nyumba moja?
tofauti.
Kama una pesa kujenga hiyo nyumba tofauti.
Hauwezi kuleta bibi kama hauna nyumba ingine.
Hapo umejibu vizuri. So huyo mwingine na huyo nani unapenda zaidi? Huyu na huyo mwingine.
Si nitafanya nikipenda huyu kwa sababu yule hayuko. Lakini yule akikuja nitawapenda wote.
So mwingine hakuna sahihi.
Mwingine hakuna sahi.
Hebu tubadilishane simu basi. Simpe simu tuangalie message kama hakuna. Tunapea zawadi.
Mtatupea zawadi, si ndio? Sawa, tena kusikuwe na noma.
Tuamke si ndio? Tuamke si ndio? Ni hapa. Si ushike hivi. Hata bora lazima simu.
Mimi
Huyu. Hii simu ni ya nani?
ni ya huyu.
Amezima, mpe awashe.
Washa simu yako.
Shika hii. Mbona unazima simu? Why are you switching off your phone? Sasa hebu muulize maswali kama kuna kitu amekukosea before tuangalie simu.
We Shadrack. Ule msichana mwenye ulikuwa umesimama na yeye jana alikuwa nani?
Yeye alikuwa sister yangu.
Sister yako? Wewe si uliniambia wewe ndio peke yako kwa nyumba yenu?
Ni wa babangu mwingine.
Hapana, wewe niambie tu ati huyo ni girlfriend yako.
Nimekuambia na babangu mwingine.
Wewe ni muongo.
Sasa ni muongo, mimi ni muongo, nilikukatia vile nilikukatia ulijuanga kama mimi ni muongo.
Wewe niambie tu ukweli. Alikuwa nani?
Mimi nimeshakwambia alikuwa sister yangu. Imeisha hivyo.
Sawa, tuangalie kwa simu yako.
Angalia ndio hiyo.
Sawa.
Sasa tuangalie kwa hiyo simu. So kuna unaona sasa kumbe unakuanga na ulikuwa umemcheza, umemdanganya.
Hapana.
Na wewe hebu muulize.
But amesema alikuwa na
Si alisema alikuona na msichana unamwambia ni sister.
Na wewe yule kijana mwenye mlikuanga naye nikikuulizia unaniambia ni brother yako. Ilitokea wapi?
Huyo ni nini? Sijui nikwambiaje. Huyo ni mtoto wa uncle.
Wanko wapi mtoto ankaa anakushikilia tu ati mtoto ankaa ati anakushikilia tu.
Alikuwa amenishikilia. Alikuwa amenishikilia.
shikilia ukuta, shikilia ukuta hapa.
Acha kushika mwanamume mwenzako kama shika huyu, shika huyu.
Alikuwa amenishikilia.
Sasa hata penye ameanza kuongea hivi ananikasirisha, nitamgonga mtu. Sasa kwa mtu amemshikilia, amemfinyilia ati ananiambia ati kwa
Umefinyia kwa kona.
Si alikuwa anamhug labda ni cousin yake.
aye wapi? Kuhagi tena anashikiliana tu bado.
Na wewe vile ulikuwa unamkiss.
Sema jibu. Tumesema ni sister yako
Wewe ulikuwa unamkiss kwa nini?
ama huwa una kiss sister yako?
Kwani sister yako ukimkisi ni dhambi?
Sawa.
Si dambi.
By the way, si dhambi.
Ni dambi.
Mbona ikuwe dhambi?
Si ni sister yako?
Hebu tuingie kwa simu before tuendelee sasa, maybe kuna makosa ndani. Kila mtu angalie simu teke teke tumalize, tuache na starehe. Angalia tukiona makosa anza kuuliza mbio mbio. Nyinyi wenyewe anga.
Ah. Yes. Hiyo simu yako si utupe.
Lazima.
Eh.
Bro, ama anakuanga na simu nyingine kando na hii tu.
Sijui ameniambia ati ako na touch. Girlfriend yake alimpea
Leta touch.
Leta hiyo touch.
jana.
Eh?
Girlfriend alimpea jana.
So ako na girlfriend mwingine.
Eh.
Kwani bro, kumbe venye umesema uwezi wa bibi mmoja uko serious?
Ati ameficha. Sijui ameficha huku chini.
Ashaficha?
Kwani umeficha?
Ameficha?
Hakuna kucheki.
Eh?
Mbona sasa unaangalia?
Basi toa.
Sasa pesa ikiwa uniibie.
Cheki, toa hiyo simu ya boyfriend wako.
Umeficha wapi simu?
Hakuna.
Hebu kuja hapa tuangalie.
Hakuna.
Kwani hutaki niangalie?
Sasa pesa ikikuwa hapa achukue.
Si ni mpenzi wako?
Hapana, si. Eh.
Ah ah. Mimi ndio mwenye nafaa nimpatie pesa.
Ama umeingiza kwa gumboot.
Hakuna.
Sawa.
Hebu changamuka, angalia simu.
Hebu bro. Hebu niangalie tu.
Check check. Mpenzi, mpenzi, angalia simu ya mpenzi.
Acha nikushikie tafadhali, angalia tu.
Tutakosana tena, tukosane tu. Nataka tukosane.
Angalia.
Wacha
Hapana bro.
Ah ah,
niangalie
Si
Acha tu
simu yako, kuja huku.
tukosane.
Mwacha tu atoe peke yake.
Eh.
Haya, toa simu.
Huyu mpenzi wake atoe, mpenzi wake ndiye kumtoa.
Eh, sawa.
Atoe nini? Toka toka toka, songa huko.
Wewe.
Songa huko mbali nitakugonga.
Hapa, toa simu.
Eh?
Mtafanya ni mgonge ya bure.
Hapana, mbona mgonge na mjakosana?
Toa simu.
Mbona mgonge na mjakosana?
Na hii angalia hapa, hii uniambie hii namba ni ya nani, umuulizie akwambie.
Nione. Eh, Jemo. Jemo. But sasa ni missed call tu.
Aniambie ni ya nani?
Okay. Okay, mjibu basi. Hebu anakuuliza.
Jemo ni babangu.
Unasikia? Jemo ni babake Jemo.
Babake mgani? Tumpigie tuone.
Eh.
Babake kwani anaitwa nani?
Hmm?
Babake anaitwa nani?
Aliniambia babake anaitwa Steve.
Si Brayo.
Eh.
Eh.
Baba.
Babangu sana anaitwa Jemo. Tena umenyamaza nini? Si uongee.
Sio Jemo, haukuniambia Jemo.
Nilikwambia hivyo.
Sasa toa simu basi. Atoe simu, si ndio?
Toa simu.
Eh, toa tu simu.
Toa simu. Toa tu simu ndio safi basi.
Toa tu bro.
Hatuangalii message.
Ah.
Hatuangalii message.
Hatuta nini?
Angalia kwa hiyo.
Hebu.
Ah.
Ah bro. So usongeje tu nini? Hatuna ubaya, ni ile tu some okay.
Tena tukosane muende, tutakosana hapa muende.
Hapana, hapana bro.
Ama umepeleka kwa moto.
Hapana.
Simu nimepeleka kwa moto.
Amepeleka mama, umeona ataenda kunyoroshwa kwa nyumba, umtetee kidogo.
Sijui. Yeye ameniambia kuna simu, atoe simu.
Acha kuwa kienyeji.
Simu iko kwa moto.
Wewe ni kienyeji ama wewe ndio yule kienyeji wa ushago.
Kwani mimi yaani kienyeji ni mayai. Mtu hajakuwa kwa kienyeji. Kienyeji ni mayai.
Kienyeji ni?
Ni mayai.
Basi toa simu kama sio kienyeji.
Si ni mboga.
Simu hakuna.
Eh.
Hakuna simu. Nimepeleka kwa moto.
So bro, okay, endeleeni kuangalia kwanza simu basi. Endeleeni kwanza hata
Hii namba ndio yenye nataka niambie ni ya nani.
oh.
Hiyo namba ni ya Jemo.
Nasikia.
Jemo ni babangu.
Na unaita babako Jemo?
Ni babangu.
Baada ya kuandika Fadia naandika hii namba bwana, hii nimekataa hii.
Eh. Hebu tuangalie kwa hii simu yake.
Shika hii. Mimi nakwanga mjanja.
Umejipanga.
Nimejipanga.
Betri.
Eh? Unajifanya mjanja? Brother.
Umeanza kunichokora akili wewe.
Sasa mimi nakuchenjia betri roho safi, si ndio?
Hapana, acha abadilishe, acha tu abadilishe.
Acha nibadilishe tu.
Kwani mbona unakataa? Mbona unakataa?
Mimi ni mgonjwa naweza anguka chini.
Simu yako by the way, ni mgonjwa, huyu ni mgonjwa.
Nitaanguka chini sasa. Nitaanguka chini.
Ni
Nitaanguka chini sasa.
Wewe kwa nini hutaki?
mgonjwa ukweli.
Kwa nini
Nitaanguka chini sasa.
Smartphone umekataa.
hutaki? Wewe
Ndio hii.
Pia hutaki.
wacha tu atoe.
Nimeifungua. Nimeifungua.
Okay, hebu nishikie hivi tafadhali. Nipatie moja. Hebu kuja simama hapa tafadhali.
Unataka kunigonga? Unataka kunigongeko? Unataka kunigonga? Nitakupea betri. Unataka kunigongeko?
Wewe unajifanya fanya, unajifanya fanya nini?
Tena kukugonga. Tena nisimame huko nitapiga huyu ya bure.
Utanipiga nianguke. Kwa jina la Yesu, aushinde na shetani wako.
Okay. Hebu tuweke, unajua pin yake ya kufungua simu?
Sijui.
Weka pin.
Tuweke pin. Okay. Acha tuangalie.
Hebu fungua hizo message.
Kimbie kimbie huko.
Unasema kienyeji ni?
Kienyeji ni mayai.
So wewe si kienyeji.
Mimi sio kienyeji.
Watu subscribe. Tunawapeleka YouTube by the way.
Hata hakuna hata message moja inbox.
Amekuwa na message. Kuna msichana mwenye amemtumia message anataka wakutane leo.
Inbox. Inbox.
Eh, bro.
Sasa akiona hivyo basi anipate kwa mgongo.
Ni wewe tu ulikuwa umevumilia tu mko pamoja ama
Simu ingine uko wapi? Simu, smartphone iko?
Iko kwa moto.
Uko sure iko kwa moto?
Mi sijui.
Hebu toa hizo boots.
Sasa nitoe za nini? Nimeshakwambia simu iko kwa moto.
Unajua ametuona.
Tuache tuangalie hapo kwa mfuko.
Hakuna simu.
Kwani umekataa? Kwani umekataa?
bro, mbona unakataa?
Draft. Check message za draft ndio hizo.
Hebu ni
Irene nani? Wewe unaitwa Irene?
Eh.
Oh, kumbe kuna leo unaambia kuja kwa miti. Nini mnakulania kwa miti? Kwa msitu.
Hapana.
Yeye alikuwa amemwambia Irene, si amekusema mpaka Irene. Kwa msitu ndio mfanyie maneno kwa msitu.
Ah ah.
Ah.
So mnanyandulia kwa msitu.
Mimi nataka kwa nyumba.
Unataka kwa nyumba.
Eh.
Yeye alikuwa anataka kuenda kwa msitu.
Eh.
Tukianziana tulikuwa tunanyanduliana kwa msitu.
Mkianza?
Tukianza siku za kumkatia.
Ya kwanza kwanza.
Mlikuwa mna
Mlikuwa mnanyandua na wapi?
Kwa msitu.
Msitu gani?
Sasa tena nikuonyeshe penye iko pia wewe upeleke kwako.
Sasa kwa msitu na kwa nyumba ni gani uko na feel poa?
Unajua kwa nyumba hiyo masaa nilikuwa na sasa ilikuwa tunamalizania huko, naenda kwao pia mimi naenda kwetu.
Kwa msitu.
Tunamalizania huko.
So ndio maana msitu imejaa hapa nini Busia. Na wewe kwa msitu uko unapenda?
Hapana.
Alikuwa anakuforce tu.
Eh.
Anakukamatia chini.
Eh.
So kwa msitu ni stingo gani kali kwa msitu?
Ya pole pole. Hata kamera isikusikie.
Style gani kali kwa msitu?
Sasa mmefika wapi tena huko? Sasa mnataka niwaonyeshe pia nyinyi mpeleke.
Usituoneshe, useme tu, usituoneshe.
Uwasema tu usituonyeshe.
Useme tu.
Sema, unaona?
Hata hujui kazi.
Unaona kumbe ndo na venye akona mademu wengi.
Hata ajui.
Eh, ajui.
Kazi gani hiyo?
Lazima niseme.
Sema tu. Watu wana
Tua.
Si ya kugonga chuma.
yaku ajui.
Ajui.
Kumbe ni kujichocha tu.
Ajui kazi ya kugonga chuma.
Eh.
Yeah.
Anajifanya fanya tu hapo.
Mimi ni mbaya kwa hizo vitu. Unajua kwa namwachia tu.
Eh?
Anakudanganya, yeye ni muongo.
Mimi ni mbaya.
Eh.
Hata maswali nimesema hujui na wewe ni mbaya unajua nini?
Sasa sema kwa kona hapo hapo, unajua kama wewe si kienyeji tuonyeshe kwa kona sasa.
Kwa kona wapi? Tena nichukue ukuta.
Hapana, ni tu ni example tu, ni example tu tafadhali.
Example sasa, example.
Tuoneshe tu example. Tafadhali.
Ah, example hapana.
Ukifanya unajua hiyo ni at least kuprove kitu anasema si uongo.
Eh, si uongo, ni ukweli.
Moja tu, hatutaki mingi, moja tu.
Sasa hiyo ukuta unajua ikikuwa mtu unaweza kumkunja.
Na ni yani as in unatuonesha tu. Aje for unamkunja aje?
Alafu tofautisha na ukuta.
Unamkunja aje?
Unaweza kumleta dog style.
Hata ajui. Ajui hiyo.
Kwani niko naangalia
Ajui gani hiyo?
Ajui hiyo dogo.
Anasikianga kwa watu.
Hiyo? Ajui hiyo?
Anasikianga tu hiyo dogo yenye anasema.
Hiyo dogo hujui.
Eh.
ati sijui. Ndio naweza kuchukua mguu yake nikaweka hapa hivi,
Ajui.
Ah.
Unajua acha niachie tu hapo.
Mm.
Kwani umewahi?
Alafu
Uongee. Wewe hujui kazi, sema tu.
Unajua tofautisha, huyu ni bibi wa nyumba, ako kwa nyumba.
Nilikupea ukakimbia.
Siwezi chukuanga tu
Eh?
Yes,
ati
Nilimpea akatoroka.
Eh, ulimpea nini hiyo?
chukua tu bibi mwenye.
mzigo.
Mzigo
Hiyo mzigo iko wapi by the way? Iko sehemu gani?
juu ya mti.
Tuonyeshe tu. Tuonyeshe tu hiyo mzigo iko wapi kwa mwili wako.
Uko chini.
Si ushike hivi.
Siwezi shika. Yeye anajua.
Ay, ya bro, kumbe ni bure bure kabisa.
Sasa tena anasema najua na alisema nilikimbia ati mimi najua.
Nilikuwa nataka nionyeshe mzigo iko wapi.
Haya sio akuonyeshe.
Sasa mzigo yake iko wapi? Kuja tuonyeshe. Tuonyeshe kwa hivi.
Amesema mimi sijui.
Point.
Nilitoroka.
Anasema ujue maliko.
Eh?
Alisema
Mzigo wake nyajui hiyo chuma iko wapi?
Amesema ni kazi huwezi.
Chuma siko pale.
Mm. Si ushike kiasi basi.
Siwezi shika.
Mm. Tumezima kamera. Shika.
hakuna.
Sishiki.
Bro.
Mbona alikuja ashike chuma?
Bro, kumbe ni bure na venye unakaa.
Acha nikwambie.
Unajua ukifika ushago unataka unaona unapima akili kwanza.
Unaona, acha nikwambie. Huyu ni bibi kwa nyumba.
Mm.
Na hawezi kuniambia ati bibi wa nyumba ni kila saa nilale naye, kila saa nilale naye.
Sasa ndio maana nasema ulitoroka.
Hey.
Mm.
Kwani
Hata na anaweza maliza siku ngapi kama bado hajashughulika huko?
Umeoa bibi kila siku, kila siku haupumziki.
huyu hata tu mwezi.
Hey bro. Enyewe ni
Sasa unataka nani atoe kutu? Nani unataka nani amtoe kutu?
Bora mara moja kwa wiki hivyo hivyo hivyo. Inaendelea hivyo.
Ajui hii kiti yake ilianguka.
hujui. Uwe.
Haya.
Kumbe bro ndio maana so usingesema tu kweli, najua unaweza saidika.
Sasa Hakuna mimi hii kwani mnafikia kwa mambo gani?
So hiyo kitu yako tuambie ukweli basi, tuambie tu ukweli. Tujitetee tukusaidie, tunaweza pata daktari.
Sasa muulize mtoto mwenye ako naye alitoa wapi? Muulize.
Kitu yake ilianguka.
Sasa
Ikaenda wapi?
bibi na anajua mtoto ni wa nani?
Ama tuambie.
Awaambie huyo mtoto ni wa nani?
Mtoto ni wa nani? Unajua bibi ndiye anajua.
Mtoto ni wa Steve.
Sasa tunaona.
Na yeye Steve
Steve ni na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Shadi.
Shadrack.
Huyu anaitwa
Steve ni nani?
Steve.
Baba mtoto.
Eh, baba mtoto.
So huyo alikuwa anajua.
Ah ah.
Unajua kitu imefanya huyu anafunguka ukweli ni vitu anamuonesha madhara alikuwa jana na msichana, message ya nini imekuwa hapo.
Iko kwa nini?
I think hizo ndo vitu zinafanya nani hivi. Mlikuwa hapa mna solve maneno, mlikuwa mmekuja kusolve maneno.
Na ameniambia ati hanipendi.
So mtoto ni wa Steve.
Ni wa Steve. Yeye hajui kazi.
Sasa kuanzia leo abebe tu virago zake aende kwa Steve akae. Aniache nikae tu hivyo.
Si mimi nitaenda tu.
Abebe tu virago aende. Tutasaidiana. Kwa sababu akikaa kwa nyumba huyu nitaua.
Mbona uue?
So umekasirika.
Sasa mimi napambana kulisha mtoto mwenye sio wangu.
Haujui kuna sheria? Hujui kuna sheria? Utaua, hujui kuna sheria?
Heri niende polisi nifungwe ba. Wewe unaweza kubali ukulishe mtoto mwenye sio wako? Unaweza kubali?
Kulisha, kumkulisha tu.
Kama unajua.
Si unalisha?
Kama lakini unaweza.
Kwani wewe uzilea mtoto wa brother yako?
Unaweza, lakini tofautisha wa brother yako.
Si brother. Brother.
Wewe unaongea tu matope, wewe utalisha mtoto. Wacha kuongea hapo hiyo matope yako.
Sasa kuanzia leo hata ataniona sasa.
Nitaenda wapi?
Nitahama.
Nitabaki hapo, nitaishi hapo, hakuna penye nitaenda.
Hebu ongeleshana. Hebu ongeleshana hapo hivi.
Nitamwachia
Ongeleshana kinyumbani.
kinyumbani ndio nini?
Tena unaenda wapi? Si usimame.
Kinyumbani ndio nini?
Simama tu usikize.
Huyu kuanzia leo ni mimi naacha.
Unaenda wapi?
Mbona uache?
Namwachia nyumba.
Unaenda kuishi wapi?
Unaenda wapi wewe?
Tena niwaambie penye naishi ndio penye naenda ndio mjue penye naenda.
Na bro, kama unajua kuna hii shida, kumaanisha
Shida gani? Shida gani?
Hiyo shida kitu ilianguka.
mbele ya watu ulikuwa unakubali uko na mtoto, lakini kwa ukweli tu ulikuwa unajua una mtoto, si ndio?
Anajua. Ama hiyo story tuongee baadaye.
Sasa mimi tulilala na yeye, si ndio? Akaniambia ati sijui niko na mimba yako, sijui nini nini.
Wacha nikwambie, mtoto si wake. Tafuta mwenye alinipea mimba.
Mimba. Na okay.
Nimekuambia mtoto ni wa Steve. Kama unajua Steve.
Kuna kitu sielewi hapa. Kuna kitu sielewi. So hii kitu meaning imekuja kukataa kusimama wakati mshaanza kudate kidogo kitambo before mni ilikuwa tu sawa kidogo, lakini sasa ilikuja ikakataa, si ndio?
Eh.
Okay, nimekuelewa sasa. Ndio maana hizo enzi sasa after kumpea mimba, si alikuwa hiyo wakati sawa, akakataa mimba si yake, and that's why imebidi aambiwe ukweli.
So mimi mtoto si wako bro. Unachukua hatua gani?
Aende na mtoto wake.
Niende wapi? Niende wapi?
Sasa ameshajua babake mtoto.
Sema
Mbona tena anakaa kwangu?
Niende wapi?
Si kwa babake mtoto? Ama wewe bro unaonaje?
mimi hapana, kitu iko ni unajua ni vizuri mtu akwambie tu ukweli kuliko mwenyewe upate bila yeye kukwambia.
Nakwambia ukweli.
Unajua wewe umepata, unaona?
Nisikie hivi.
Yaani hujapata, yeye mwenyewe ndo amekwambia shida yenye iko. So juu yeye mwenyewe amekwambia, amekuwa mtu mwaminifu, ni vizuri. Hata mtoto mwenyewe ni mdogo. Mtoto mwenyewe ako na miaka mingapi?
Mtoto miwili.
Miaka miwili. So kama ni miaka miwili, huyu mtoto hata hujamsomesha, hakuna kitu ni kukula tu na kukula tu unazalisha mtoto. Mtoto mdogo akuli vile, unaona? So kitu iko, usiseme tunamwache tu juu mtoto si wako. Kitu muhimu mtakaa chini msolve mungi maneno na iishe. Ama
Hakuna.
so
Achukue mtoto apelekee babake. Hiyo ndio kitu yenye iko.
Mi sitaenda.
So utaki bibi ama utaki mtoto?
Wewe unapenda nani?
Wote siwataki wote.
Eh? Napenda mtu mwenye anafanya kazi.
Yeah, umesikia?
So huyu anafanya kazi.
Afanye.
Sasa ingekuwa sifanyi, mbona anakaa kwangu? Si aende?
Siende ukae kwa huyo mwingine. Baada ya kumuwesi tu.
Ah ah.
Aende akae kwa huyo mwingine.
Itabidi tu uende kwa huyo mwingine.
Nasikianga kuna kwa mapenzi kuna watu wawili, waziri wa ndani na waziri wa fedha.
Wa fedha. Sasa huyu ni wa fedha huyu.
Alafu yule ni wa ndani.
Kati ya huyu na baba mtoto nani ako na pesa?
At least ako na
Mimi sina pesa.
Huyu ako na pesa.
Na upande wa nini huko kwingine?
Upande wa huyo
Anipei.
Eh, huyu mwingine ako sawa.
Ati unakula tu ugali na kuoga na kulala.
Ala.
Na wewe unatamani tu akufanyie hiyo maneno.
Hey.
Unatamani akufanya nini?
So bro, najua leo itakuwa siku mbaya sana kwako lakini usijali.
Huyu ile abebe virago zake aende kwa babake mtoto.
Usijali, bro.
In case unajua si vizuri usimfukuze because
Cheki.
Ah, hakuna.
Hebu kaa na huyo kidogo hapa, acha niongee na wewe. Hebu nimulike, njoo tu nikuongee nikuulize kitu. Kuja tumulika tu hapo, nifuate kidogo. Acha tuongee kidogo. Wanaume, unajua tukae kwa ikono. Kuja hapa. Kuja hapa, kuja hapa. Na huyu dem. So anakukulia pesa.
Huyu dem. Najua mimi nilijua tu kitambo.
Kaa hapa hivi.
Unajua huyu dem?
Na wewe si so unataka boyfriend?
Eh, nataka.
Tena namba.
07 05 37 34 57.
Achukue.
Arudie namba tena ndo kuna wenye.
07 05 37 34 57.
Je, ni.